Katika Dar es Salaam Derby, mimi ni Philip Cyprian na leo ni siku maalum kabisa tunapokwenda kushuhudia mchezo wa upinzani wa watani ambao tunaitamka kama Dar es Salaam Derby, ikiwa ni ya pili mara baada ya Kariakoo Derby. Dar es Salaam Derby na Mzizima Derby zinakwenda kwa pamoja nchini. Kwa hiyo uzito wake takriban kama wiki na nusu hivi tulikuwa katika Dar es Salaam Kariakoo Derby ambayo tulishuhudia mechi, na leo hii basi tumeingia katika awamu nyingine ya Dar Derby.
Uzito wake.
Mimi ni Philip Cyprian pamoja na Philip Nkini tukiwa tunaendesha gurudumu hili la kurasa za mwisho, tukiwa tunaanza hivyo moja kwa moja pamoja na Majuto Omari ambaye pia ni mwandishi nguli, ni mwandishi mkongwe, mwandishi nguli Majuto, yote sawa.
Yote sawa. Yeah.
Au mwandishi wa zamani au bado anaandika?
Bado anaandika huyo.
Bado naandika ya.
Bado anaandika.
Si inawezekana mwandishi wa zamani lakini siku hizi anakaa kwenye dawati.
Nguli. Huyu Majuto anakaa kwenye dawati lakini anaandika. Yaani sio kuna wale wanakaa kwenye dawati kupitia za wenzao lakini huyu anakaa afu anaandika mwenyewe.
Anaandika. Okay. Anaandika pamoja na Stefano Mwasika. Anasema kwamba yeye anaitwa Mwasika, sio Mwasika. Mwasika kama ambavyo watu wengi walikuwa. Huyu ni mchezaji wa zamani wa Yanga na tumeshuhudia katika mambo tofauti tofauti akiwa anacheza katika enzi zake. Mwasika, karibu sana.
Asante sana.
Na mambo yanaendaje lakini toka umestaafu kucheza mpira muda umepita kidogo,
Salama kabisa. Safi. Safi safi. Karibu takriban miaka 4 sasa hivi.
minne, miaka mingi hiyo.
4 5.
Mtoto anatembea.
Sasa.
Haya, karibu sana katika kurasa za mwisho. Na moja kwa moja basi leo tutaangalia namna ambavyo Dar Derby ilivyoweza kuchimbuka na kufika katika hatua hii. Na kwanza kwa kuanza tuangalie nini ambacho kipo katika magazeti ya leo. Gazeti la Mwanaspoti kwa haraka kabisa katika peji yake ya mbele imeweka kuna kocha wa Azam FC pamoja na kocha wa Yanga, wote hao wakiwa wameweka kama kuchanga karata. Naamini namna ambavyo ni Ramadhani, Ramadhani ni kama vile wanachanga karata kuelekea katika mchezo huu wa leo.
Ramadhani, yeah.
Mchezo wa leo unachezwa majira ya saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, ukiwa utazikutanisha timu hizi. Na wakati huo, wakati tunakwenda mechi ya mwisho ya michuano ya Ngao ya Jamii nchini, ilikuwa ni Yanga alishinda.
Yeah, Yanga alishinda. Lakini kwa hapa ndani nafikiri ndio bao pekee ambalo Yanga alifungwa.
Alifungwa
Azam alipata bao dhidi ya Yanga, hakuna timu nyingine yote imepata bao dhidi ya Yanga mpaka sasa hivi tunapozungumza.
mpaka sasa hivi hata katika ligi ilipoanza. Kwa takribani kama miaka toka Azam ilipopanda, niseme kwamba kumekuwa na matukio tofauti tofauti ambayo yameweza kuandikwa na kuripotiwa katika vyombo vya habari tofauti tofauti. Na timu hizi mbili Yanga na Azam, maana ya kuitwa dabi, Dar Derby ni kwamba kumekuwa na mchanyato ndani yake ambao vinaweza vikachagiza hatua hiyo.
Yeah.
Tutakumbushana baadaye, lakini pia Majuto Omari yeye amehusika sana katika kuandika habari hizi za Yanga, naye tutapata maoni yake kuweza kuzungumzia hayo. Alikadhalika Mwasika Stefan alihusika katika moja ya mechi ambayo ilisisimua sana, na hii ikionyesha kwamba ni mechi ya upinzani ilikuwa
Ile mechi ilizidi kuongeza uzito kati ya mechi ya Azam na Yanga.
Azam na Yanga. Haya, nayo hiyo tutaiangalia kwa sababu tunaye mwenyewe hapa, tutaweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na hayo. Lakini tuanze na magazeti ya zamani kwanza, yalivyokuwa yakiandika. Kavumbagu asaini Azam mwaka mmoja. Hilo ni gazeti la Jumatano la Aprili 30 Mei mpaka Mei 2014, likiwa lina nani, Kavumbagu alikuwa na ufalme wake wakati akiwa Yanga,
2014. Yeah, nakumbuka kipindi hichi mimi ndo nilikuwa mhariri wa ile gazeti.
ndo alikuwa walili wa champion.
Wa Champion, yeah.
Tutazungumzia kuhusiana na hilo. Kwa hiyo imekumbusha mbali sana.
Yani nimekuja kuliona ndo nikakumbuka.
Hivi Kavumbagu ndo alicheza na Mwasika?
Yeah, tulikuwa naye.
Ulicheza naye?
Walicheza naye, walicheza wote.
Yes, tulikuwa naye.
Kwa hiyo haya, kwanza Mwasika, wakati tukiwa tunaona hiyo gazeti la zamani Jumatano Aprili 2014, Mwasika, Unakumbuka wapi hasa ukiwa na mchezaji mwenzako kama Kavumbagu?
Naam. Nafikiri ni muda 2014 ndo msimu mimi nilioondoka Yanga. Kwa hiyo nafikiri naondoka Yanga na Kavumbagu naye alikuwa anaondoka, ndo anaenda Azam. Kwa ujumla Kavumbagu alikuja vizuri Yanga. Nafikiri alikuwa nyota yake iliwakia Yanga pale na hamna ambaye alikuwa anamfahamu. Alipofika Yanga alifanya vizuri kwa sababu tulikuwa naye na ni mchezaji ambaye hata ukimuona ulikuwa utegemea anaweza kufanya kitu gani, lakini ni mtu ambaye alikuwa na control. Nafikiri hata Azamu alivyomuona hawakukosea, japo nafikiri Azamu hakufanya vizuri sana kama alivyofanya Yanga.
Wanasema katika tulifanya mahojiano na Bastarimba, wanasema walikuwa na ile kwamba mchezaji akiondoka Yanga, wakisema ile kama ile sawa, inakuwa kama vile uendi kufanya vizuri kule.
Yeah.
Ni miongoni mwa vitu ambavyo vipo katika kuchagiza huku. Kwa hiyo unasema kwamba kucheza vizuri wewe, kwa mawazo yako wewe
Kwa mawazo yangu nafikiri hakuperform vizuri kama alivyoperform Yanga.
Nakubaliana Mwasika.
Mwasika,
Hakufanya vizuri kwenye huo msimu ambao alisaini Azam, hakuperform vizuri.
Azam.
Na matarajio yalikuwa makubwa zaidi kuliko kile ambacho alivuna.
hakuperform vizuri. Okay. Na niseme kwamba kuna wachezaji ambao wengi kweli hawakuweza kuperform katika pande hizi mbili ambao tutaweza kuja kuwaona baadaye.
Wengi waliotoka Yanga kwenda Azam hawakuperform sana. Kwa sababu hata ukiangalia Ngasa alitoka kwenye top form, lakini alivyoenda kule bado hakufanya vizuri kama ambavyo watu walikuwa wanatarajia.
Hawakuperform. Haya. Wakati ule unasema ulikuwa wewe ni editor wa hiyo story ya Kavumbagu ya kusaini Azam mwaka mmoja. Wewe ulikuwa katika wakati gani ukiwa kama mhariri katika gazeti hilo la Champion?
Nafikiri hichi ni kipindi ambacho stori za Azam zilikuja kuvunja ule mstari wa Simba na Yanga. Yaani ilikuwa lazima stori kubwa unadili na Simba na Yanga. Majuto nafikiri anaweza akakumbuka vizuri. Lakini kipindi hichi kulikuwa kuna uwezekano wa ukawa na lead story ya Azam alafu bado ukafanya vizuri sokoni. Kwa sababu ilifika kipindi Azam walipata hichi kipindi Azam walipata mashabiki wengi sana. Lakini wale mashabiki wengi Azam waliwapata kwa sababu ya ule upinzani ambao walikuwa wanaonyesha kati yake na Simba na Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi fulani hivi ambacho hata kwenye kazi ya uandishi ulikuwa huumizi kichwa sana kutegemea hizi timu mbili tu. Ulikuwa unaweza ukachukua Azam ukaweka, unaona kama hiyo story hapa. Hiyo story ina, yani ukifuatilia ni story ambayo inahusiana na Azam. Lakini ni story ambayo ilikuwa story kubwa kwenye gazeti na ikafanya vizuri.
Yeah.
Nafikiri ndio au huku ndo kulipoanzia, huu mwanzo ulianzia hapa mpaka sasa hivi. Kuna ulipokuja kwenye hichi kipindi kingine cha usajili mwingine ambao unaendelea na kuhusiana na wachezaji wa Azam kwenda Simba Yanga, kutoka Azam kuja Simba na Yanga na kutoka Simba na Yanga kwenda Azam, kumeendelea kuonesha kwamba kumbe ni kitu ambacho kinawezekana, na kwenye magazeti kapata coverage kubwa zaidi.
Okay, hilo ilikuwa ni gazeti la Champion ambayo tutaweza kulishuhudia. Majuto atapata fursa pia ya kuzungumza. Najua ana dukuduku kubwa kuhusiana na stories. Labda tuende katika story ya pili ambayo nayo itatupa mwelekeo kuhusiana na hii Dar Derby ambayo kusema kweli imekuwa na mvutano mkubwa. Hilo ni gazeti la Champion tena ambalo ni la tarehe la Ijumaa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2022, ikiwa kama hivi leo kama ambavyo tunavyosoma leo hii katika gazeti la Mwana Sports kwamba weka niweke, ikiwa ni sehemu ya gazeti hilo. Lakini ukiangalia hapo ni kwamba unaweza ukaona vita ya matajiri kama noma na iwe noma, hiyo ikiwa ni gazeti la Champion la mwaka 2022. Hii bado ulikuwa nani au ushaondoka?
2022 nilishaondoka.
Ushaondoka
Hii ilikuwa hii story, lakini naikumbuka ilikuwa inahusisha sana usajili. Yani ilikuwa ina dili na usajili. Nafikiri ni kipindi ambacho Azam walisema wanawataka Mayele na Bangala.
Kulikuwa kuna mvutano.
Kwa kuna mvutano kati
Unaona pale Azam FC yawataka Mayele na Bangala, pale Yanga nao wakubali kwa Azam au ni Yanga.
wakubali kuwaachia Akaminko na Kipre. Yani Kipre, Azam walikubali kuachia Akaminko na Kipre, lakini wampate Mayele na Bangala. Wakati wao wako kwenye moto kweli kweli.
Wakati huo pia tukibaki katika hilo gazeti kwamba Akaminko baadaye katika historia nyingi baadaye Akaminko akabaki Azam, alafu Kipre akaondoka.
Umeona eh?
Kipre aliondoka
Akaondoka, lakini Yanga walikuwa wanawataka hawa watu wote. Kuna makala ambayo inazungumza kuhusiana na haya mambo.
wawili.
Nafikiri leo itawezekana mashabiki wakawa wanaiangalia, watakuwa wanaifuatilia sana kuhusiana.
Kwa hapo tunakubaliana kwamba Azam alifanikiwa kwa sababu Bangala alikuja kwenda Azam.
Na ilikuwa chupu chupu kwa Mayele.
Ilikuwa chup chup kwa Mayele. Nahisi kulikuwa kuna yani mrija mdogo sana ulizuia ile deal, lakini ilikuwa nalo linawezekana.
Kwa hiyo vita ya matajiri kama noma na iwe noma, hiyo ikiwa ni Azam. Labda Majuto, nini maoni yako kuhusiana na hii dabi kama ambavyo umeona takriban magazeti ya zamani haya mawili mpaka sasa ambayo tumeweza kuiangalia?
Ya, unajua mpira ni unaweza kusema una transition yake. Kama unavyofahamu kwamba watu wengi wamejua upinzani huko Simba na Yanga. Sasa wakati Azam amekuja pale, labda nataka kurudisha nyuma kidogo kuhusiana na ile story ya Kavumbagu.
Kavumbagu.
Ile wakati Azam wanamtangaza Kavumbagu, nakumbuka na uongozi wa Yanga nao ulitoa statement. For the first time unaona kabisa kwamba hiki kitu, yani mchezaji anatoka Yanga afu na uongozi unatoa statement. Na hiyo statement naikumbuka alitoa marehemu Madega, anazungumzia jinsi ya wachezaji hao walivyopambana kuwazuia, kwa sababu alikuwa Kavumbagu na Frank Domayo. Kwa hiyo wakatoa statement kwamba hao wachezaji tumekaa nao, tulikubaliana kwamba wataendelea na timu, lakini baadaye tunaona wameenda Azam. Hapo unaona kabisa jinsi gani Azam ameingia kwenye huu ushindani kati ya timu yake ya, I mean Azam na Yanga, hata Azam na Simba. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapo ambavyo vimeingia. Kwa hiyo kwa sasa ukizungumzia mechi ambazo zina hit, of course naweza nikasema kwamba Azam ni ime spice up haya maendeleo ya mpira wa miguu sasa hivi, kwa sababu tumekuwa na kitu kingine tunakizungumzia mbali ya Simba Yanga, kwamba ni Azam, unaweza kusema ni mtoto ambaye alikuwa amekaa sehemu anasubiria kuja kufanya kitu pale. Kwa hiyo hii dabi ni mechi ambayo ina mvuto wa aina yake. Mvuto unatokana nini? Na hizi vita zilizokuwepo za usajili. Kwa hiyo hata ukiangalia Kavumbagu ameenda kule, Domayo ameenda kule, baadaye kuna hiyo story ya Ngasa ilileta attention kwamba kuna kitu tusipokuwa makini, kuna mtu anakuja hapo anatuingilia kwenye udhamini, kwenye hii himaya yetu tuliokuwa nayo.
Hiyo ni story ya Kavumbagu kusaini Azam. Kweli Kavumbagu walikwenda kwa pamoja Azam Doma na Domayo ambao Chumvi ambao alikuwa mwenzako pia Mwasika,
Domayo Chumvi.
Yeah, nilimpokea.
Domayo. Kuondoka kwake ilikuwa pigo, manake taarifa zinasema kwamba kuondoka kwa Kavumbagu na Domayo kwa pamoja lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Yanga.
Ni kweli sababu watu wawili wote walikuwa kwenye first 11 ya Yanga. So kuondoka kwa Dumayo nafikia hawakutegemea, japo Dumayo aliondoka alikuwa ndo naye ndo namba moja naweza kusema kwenye midfield ya Yanga pale. Kuondoka kwake Dumayo nafikiri kulimsaidia, mi naweza kusema sababu Dumayo pale mi alikuwa na maumivu kwanza, goti lilikuwa linamsumbua, lakini timu zetu nyuma pale kwenye matibabu ilikuwa ni ngumu. Ndio maana Dumayo alipofika Azam alipelekwa South.
Hiyo story nyingine imeibuka tena.
Yaani hakucheza miezi mitatu Kama miezi mitatu kwa sababu alipofika alisajiliwa nafikiri weekend, alafu Jumatatu yake akaenda South.
Yeah. Alisajiliwa wakati alikuwa na
Nakumbuka kuna dogo mwingine wa Azam ambao ndo alienda naye South.
kama sikosei, kama Kimwaga kama sikosei.
Kwa hiyo hakucheza kama miezi mitatu hivi. Kimwaga.
Matibabu yalikuwa sio mazuri.
Matibabu nyuma pale nafikiri Azam ndo wameleta chachu sana ya wachezaji kuanza kutibiwa nje.
Haya, ili nalo ni jipya kutoka kwa Mwasika kwa siku ya leo. Labda tuangalie gazeti jingine ambalo lilikuwa la zamani kuhusiana na mambo haya. Mwandishi nani? Musa Mateja, unamfahamu?
Musa Mateja.
Gazeti la Champion.
Piga picha sasa hivi.
Piga picha. Alitoka huko na huku. Yanga yatoa tamko jipya kwa Feitoto.
Bado
Hii ya 2022 ilikuwa ndo ile katika mwanzo wa kuanza kwa Feitoto kuondoka Yanga.
ndo alikuwa anaondoka Yanga kwenda Azam.
Ile sakata tena ambalo ndo sakata kubwa zaidi la usajili sasa hilo.
Ile sakata ndo linaanza na kufukuta, ndio lilikuwa linaanza kufukuta fukuta. Hilo ni gazeti la mwaka 2022 la Champion, likiwa na hiyo taarifa ambayo ipo kama ambavyo unaona. Gazeti jingine tuweze kuona nini ambacho kipo katika magazeti hayo ya zamani, alafu tutakuja kuangalia mastori mengine kuhusiana na magazeti na nini ambacho kimetokea. Kulikuwa kuna wakati tunasubiri taarifa nyingine, kulikuwa kuna ufalme wa hawa wachezaji katika vipindi tofauti tofauti. Kwa mfano Kavumba na ufalme wake katika wakati wa kina Mwasika.
Yep.
Nimeona kwamba kuna ufalme wa Fei Toto naye.
Ngoma pia usimsahau.
Kuna Ngoma, Donald Ngoma naye alikuwa na ufalme wake katika
Ngoma alifanya vizuri sana naye.
Yeah.
nyakati tofauti tofauti, na pia kuna ufalme wa Prince
Makambo. Alipotoka akina Ngoma amekuja akina Makambo.
Makambo.
Makambo Makambovich.
Na kama ule ambao tuliona ule usajili wa Mayele ungetimia, kungekuwa kuna ufalme mwingine wa Mayele ambao ulihamia kwenda Azam.
Kwa hiyo unaweza ukaona katika hizi kuna vitu vingi. Gazeti jingine tuweze kulishuhudia ambalo lipo la zamani ambalo tutaweza kuliangalia kuhusiana na haya wakati tulikuwa tunasubiri gazeti libadilike
Niongezee pale kwa Mwasika alichosema. Azam sio tu kuwatibu wachezaji wao. Kuna wakati Azam walikuwa wanatibu hata wachezaji ambao sio wa kwao. Yaani mchezaji ambao ni mgonjwa akienda pale kwa kufanya mazoezi, Azam alikuwa anapata matibabu pale Azam.
pale, au anapata fursa pia ya kupelekwa nje.
Walikuwa wanawatibu sana. Mfano kuna mchezaji yuko nafikiri sasa hivi yuko JKT Dilunga. Dilunga nafikiri pia alitibiwa Azam na alikuwa sio mchezaji wa Azam na alifanya mazoezi pale Azam.
Dirunga.
Muda mrefu sana.
Yeah. Muda mrefu kweli.
Muda mrefu. Wewe ulishapata bahati hiyo?
Yeah. Hapana, nafikiri bahati hii niliipata tu kwa mawasiliano. Nafikiri mwenyewe niliumia goti.
Nakumbuka.
Sababu mawasiliano ambayo nilipata ilikuwa ni marehemu Dr. Mwankemwa ndo aliniunganisha na dokta mmoja wa India.
Ulienda India kufanya nani?
Kwa hiyo nilienda India. Ndio.
Lakini sasa hivi unaendelea vizuri.
Niko vizuri kabisa.
Gazeti jingine ni la Champion la tarehe 19 mpaka 20 enzi hizo la Disemba 2000. Hii ilikuwa bado kwenye ile sakata. Si ndio? Sakata la
Hapa ndo kabla hajaondoka ndo Fei yuko nje, lakini yani ile ana force deal lake la kwenda Azam.
Kabla hajaondoka.
inaonekana kama kulikuwa kuna nguvu za ziada kutoka kwa wapinzani wa Yanga wa ziada.
Labda hilo Majuto anaweza akakusaidia. Hilo Majuto anaweza akatusaidia.
Umeona? Kwa hiyo yani ikawa kama vile sawa, lakini tunaweza kuiona hiyo hapo, Yanga waipa Azam bei ya Fei Toto mara baada ya ile fukuto kuanza kufukuta. Labda tuangalie tena gazeti jingine ambalo lipo la zamani kuhusiana na Fei Toto. Hiyo pia bado hii ni zile zile bado anga za Fei kutaka kuondoka.
Fei kuondoka.
Atoa kauli nzito ya Yanga kwa mifumo hii inapasuka, Yanga bila Fei Toto. Sasa hapa ndio mambo yalikopo sasa yameshaanza kuchanganya namna ambavyo Yanga wanaweza kuishi bila Fei Toto.
Bila Fei Toto.
Gazeti jingine la ambalo linaelezea dabi tuweze kuenda chap chap, tutaheshimiana. Donald Ngoma unamuona. Hiyo ilikuwa ni moja ya dabi bingwa tarehe 17 mwezi wa 10 2015. Tutaheshimiana, hiyo ikiwa hapo vipi? Ulikuwa bado
Mimi nilikuwa champion hapa.
hapo, ulipo Champion. Tutaheshimiana, headline nzuri.
Headline nzuri na gazeti kongwe, nafikiri ndio gazeti kongwe kabisa la michezo. Majuto site.
Yeah.
Ya, ni
Dimba ndo gazeti kongwe la michezo.
hapana, ni sio bingwa.
Hii ni bingwa.
Hii ni bingwa.
Bingwa
Mimi nilikuwa nafikiri Dimba.
Bingwa. Bingwa hii.
Bingwa.
Dimba ndio Kongo kabisa.
Dimba ndo kongwe, si ndio? Ili bingwa limezaliwa na Dimba, si ndio?
Dimba ndo Kongo. Yeah.
Haya, Yanga Azam ni vita ya kukaa kileleni ligi kuu bara. Simba kuvunja mwiko Mbeya City kuendeleza rekodi hiyo. Ni katika michezo kama ya leo ambayo itaendelea hapo. Kocha Hall Stuart Hall ambaye naye yupo katika historia kubwa sana ya Azam pamoja na kocha Prujin ambaye naye yupo katika historia kubwa ya Yanga.
Yeah.
Unamwona Ngoma
Yeah. Ngoma pale. Ukiangalia hizo sura zilikuwa sura za kazi kweli kweli.
Na ndizo za ubingwa zilikuwa, si ndio? Ule ubingwa wa mwaka 2013.
Nafikiri ndo hawa wengi ndo hawa hawa.
Ilikuwaje Mwasika Azam wakawa bingwa 2013? Unajua ilikuwa ni anga zako hizo.
Ya, nilikuwepo wanavyochukua ubingwa.
Ulionaje Azam wa kipindi ile mpaka ikawa bingwa?
Nafikiri Azam ndo kipindi ambacho naweza kusema pengine uongozi ulikuwa makini au ulitulia, na ukitaka kuiangalia Azam ya kipindi kile na hii ya sasa hivi naiona kama iko tofauti. Tofauti wake unakuja ni pale ambapo wanapata wachezaji wazuri alafu unaweza usimuone tena haraka kaondoka kaenda wapi wakati alikuwa anaisaidia timu. Hii timu nafikiri ilikaa kwa muda mrefu, ndio maana ilikuwa iko vizuri. Na mwalimu ambaye walikuwa naye nafikiri Stewart, kama ulivyosema mwanzo kwamba ana historia yake, na ni kweli ana historia yake. Nafikiri mfumo wake ndo uliibeba sana Azam. Walikuwepo kwenye ushindani mkubwa na wachezaji ambao walikuwepo hapo, nafikiri walikuwepo wakina Kiple, wachezaji wengi wakina Aishi, walikuwepo wakina Erasto, wakina Gray, na walikaa muda mrefu wakina Shua Boy. Ni timu ambayo ilikaa muda mrefu tofauti na sasa hivi.
Haya.
Na hapa ndo wachezaji wengi walikuja pia wakaja walihamia Simba eh. Ndo baada ya ubingwa, baada ya muda huu kuna
Baada ya hapo, baada ya msimu uliofuata unaofuata ndo wakaondoka wengi.
wengi wakaondoka ambao walienda Simba eh.
Hapo ndo mambo yakaanza kuchanganyana.
Ndo mambo yakaanza kuharibika.
Lakini nakumbuka mzungumzia Stewart hapo.
Majuto.
Nakumbuka alileta mapinduzi ya kutumia wachezaji vijana. Kumbuka kuna mechi ya Azam na Yanga, Mwadini alikuwa hayuko vizuri, majeruhi. Ndio mara ya kwanza anadaka Aishi Manula.
Aisha.
Nakumbuka hiyo mechi. Watu wakasema kwa kipa huyu mdogo kutoka under 20 nini, kwa hiyo Yanga ina nafasi kubwa ya kushinda, lakini mechi ilikuwa na upinzani mkubwa sana nakumbuka.
Mechi ilikuwa na upinzani mkubwa ya mwaka 2015, yani ikopo ni katika ile mida kabisa. Azam ipo juu kweli kweli, inawaka kweli kweli yani.
Ilikuwa imewaka kweli kweli, ilikuwa. Afu kipindi hichi Azam ilikuwa na mashabiki wengi sana. Yaani ilipata mashabiki wengi sana kipindi hichi.
Na mpira wa Tanzania kama unashinda unaweza ukapata mashabiki kwa muda huo. Watu wanageuka.
Watu
Unaona hata timu
Ni kweli.
wanakugeuka.
zetu hizi. Timu ikifungwa mara mbili mara tatu amevua jezi.
Nakubaliana na wewe.
Kwa hiyo ujue hatuna wale mashabiki kwamba huyu ni shabiki. Wanaweza wakawa kwenye 100% wakawa 80 ambao unajua kabisa huyu timu yake ni hii, lakini hatuna uvumilivu.
Okay. Kuna mambo mengi tutakuja kwa sasa tunaelekea kwa Ali Bakari, lakini nikujuze tu kwamba usiondoke katika kuangalia kurasa za mwisho, na mara baada ya hapo tutapata fursa ya kuzungumza pia na Mwasika, hasira gani zilimpata mpaka kwenda kumchapa ngumi mwamuzi. Hayo yatakuja, tunaye hapa Mwasika atazungumza hayo kuhusiana na hayo ya mwisho ambayo yalifika katika kipindi hiko mpaka kufikia hatua ya yeye kwenda kupigana pamoja na wachezaji wengine kipindi hiko. Lakini nashangaa Mwasika alipata kadi nyekundu.
Yeah.
Sikupata.
Alipata hakupata kadi nyekundu.
Hakupata kadi.
Hakupewa kadi eh.
Japo alikuwa anaonekana kama aliweka bonge la konga kwa nani, kwa mwamuzi Israel Nkongo.
Mkongo.
Kwa hiyo yani aliweka bora. Kwa sasa kuna picha moja alionekana iko mbele kweli kweli
Kuna picha ambayo ya ngumi yake kabisa huwa inaonekana.
ya ngumi yake.
Ile ngumi yake kabisa huwa inaonekana ile.
Lakini hakupata kadi.
Hakupewa kadi sasa.
Inawezekana ngumi ilikuwa heavyweight, si ndio nani ya Mwasika?
Hapana.
Haya basi tutakuja kuzungumza hayo hapo baadaye. Ndio hiyo mechi ambayo ilileta patashika nguo kuchanika, na baadaye basi tutaweza kuipata vizuri kwa maana kwamba nani unamwona Mwasika huyo alikuwa anavaa jezi namba 3.
Ngumi yake unaona hapo, yani hapo hapo na kadi nyekundu imeshikwa mkononi.
Imeshikwa mkononi, lakini yeye hakupata kadi.
Hakupewa kadi sasa.
Alipata kadi nyekundu,
Hapo alikuwa amempa Haruna.
Alikuwa amempa Haruna Niyonzima kadi, si ndio?
alikuwa amempa Haruna.
Ndio ile tukio likatokea.
Alafu Chui yupo kakaa kule kajikausha kama sio yeye.
Alafu ni mchezaji ambaye ukifikiria kwamba kwenye tukio kama hili asishiriki.
Kama hili ya kuwepo.
Asishiriki. Kipindi kile pia alikuwa Joshua, ulikuwa naye Joshua.
Alikuwepo, alikuwa yuko
Nakumbuka kapteni alikuwa Nsajigwa, si ndio?
Hapa Msajigwa ndo alikuwa captain
kapteni alikuwa Msajili.
Alikuwa Nsajigwa Mwisho kabisa huko.
Sajiko huyu huku captain. Haya basi tutarejea, tutazungumza kwa kina tuweze kumsikia Stefano Mwasika ambaye ni mchezaji wa zamani, kwa sasa amestaafu, anafanya shughuli zake. Twende kwa Ali Bakari mtaani kuweza kuzungumzia nini ambacho kipo mashabiki. Leo hii ni Dar Derby. Vipi, kumeamkaje hapa studio? Ni naye Majuto Omari, mwandishi wa siku nyingi sana, mwenyewe anakataa kusema kwamba bado ni mwandishi wa siku nyingi, si ndio Majuto eh? Bado ni mwandishi wa kisasa eh?
Kabisa. Yeah.
Okay, na pia Stefano Mwasika, yeye naye ni mchezaji wa zamani wa Yanga. Bado ni mchezaji nani Mwasika?
Mpira huwa tunastafu mazoezi kuruka koni, lakini mpaka sasa hivi tunacheza.
Mazoezi Sasa hivi uko veteran na kocha pia.
Tunacheza veteran kila siku. Yep.
Twende kwa Ali Bakari kuweza kufahamu nini mashabiki wanazungumza, na ikumbuke kwamba hapa studio tunaye Majuto Mwasika na mimi pamoja na Philip Nkini.
Hello, Mike. Hey.
Naona bado mwenzetu anajipanga kuweza kuja.
Picha ya mbele yako ni yes, ni picha ya mbele yako unaweza kaiona, hiyo ni soko la Mabibo, kwa maana ya Mabibo sokoni. Hiyo ndio picha unaweza kaiona, na hapa ndipo tulipoamkia leo hii hapa kuweza kuzungumza kuhusiana na Dar es Salaam Derby. Usione watu wanakatiza mbele hapo, ndio heka heka za sokoni. Watu wanatafuta riziki asubuhi hii hapa. Kwa hivyo usipate shaka mtazamaji wa Kurasa za Mwisho Special. Unafahamu leo hii Young Africans saa 12 kamili jioni wataikaribisha Azam FC pale katika dimba la Azam Complex. Usishangae ya kwamba dimba la Azam, lakini mwenyeji ni Young Africans. Mimi na Hans ama Hassan Nasibu tumeamkia hapa Mabibo, tuchungulie kidogo tu magazeti alafu kisha tukazungumze sasa na wenyewe. Filipo, nilikusikia hapo ukizungumzia ama ukikumbushia ile mechi ambayo ilikuwa na purukushani kidogo, mwamuzi Mujuni kidogo alipata patashika pale, ndio purukushani hizo za Dar Derby. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe linasemaje? Picha kubwa hapa utamuona Miguel Gamondi akiwa na picha ndogo za wachezaji wake. Huyu ni kocha wa Yanga. Lakini Rashid Tawus huyu hapa akiwa na picha ndogo za wachezaji wake, huyu ni kocha wa Azam FC. Unafahamu ya kwamba unaweza kusema kwamba kocha mgeni, lakini tayari ana muda mrefu kidogo, ila hajawahi kukutana na Yanga tangu ametua. Mambo yatakuwaje leo saa 12 kamili jioni Azam Sports 1 HD. Upande wa gazeti la Wananchi, Wananchi Sport wanasemaje? Wanasema kwa Yanga hii kila timu itaonja umauti. Haya bwana, gazeti lenyewe linajitambulisha kutokana na picha zake na ama rangi zake hizo, unaweza kujua ni aina gani ya gazeti. Kwa hivyo usipate shida na hicho kilichoandikwa hapo. Sasa bwana, wenyewe wenye mpira wao wapo huku, wametulia huku, tuwasikie wanazungumzaje. Lakini ikumbukwe jana Simba Sports dakika za jioni Mukwala akaweka kichwa wa goli likapatikana pale kule Lake Tanganyika. Hayo nayo tutayazungumza, lakini tuanze kwanza na wenyewe wenye timu zao leo hii hapa Young Africans dhidi ya Azam FC. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Mbona mawazo hapo mbali?
Amna, mimi nipo fresh kabisa.
Bwana tafadhali bwana.
Kabisa, nipo barida.
Mbona kinyonge hivi?
Ah, sio kinyonge, sio kinyonge.
Faisal Salum ndo anakutisha?
Amna, hawezi kufanya kitu chochote.
Hawezi.
Hawezi kufanya kitu chochote.
Wewe bwana wewe.
Ushindi upo pale pale.
Mara
Hatutaki kupoteza sisi kama kawaida yetu.
mechi ya mwisho Young Africans kufungwa kwenye NBC Premier League ilifungwa na Azam FC. Na mtu aliyepeleka matatizo Young Africans alikuwa ni Faisal Salum, ndo aliyefunga goli la pili katika matokeo ya goli 2-1. Unakumbuka hiyo mechi?
Nakumbuka.
Uliyapokeaje yale matokeo?
Tuliyapokea vizuri. Tuliyapokea vizuri, kwa hiyo hapa hatutokubali, tutapiga.
Faisal Salum leo yupo.
Sawa, akiwa yupo, ushindi lazima.
Ushindi lazima kwa
Lazima 2-0.
mbili?
Bila.
Tafadhali bwana.
Bila. Pale pale.
Inasemekana siku hizi ushindi wenu kidogo moja moja bwana.
Sawa, hata kama moja moja, lakini ushindi bado tunao.
Sasa 2-0 mnazitoa wapi?
Mbili lazima, 2-0 iwe ipo.
Kweli?
Ipo kama kawaida.
Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Ombeni.
Sawa. Wewe Karim Ngozoma, tutarejea kwako wewe, maana wewe ndio mwenyekiti wa kikao hichi, au sio bwana? Hebu tumpate shabiki wa Azam kwanza. Shabiki wa Azam FC. Kama hakuna shabiki wa Azam FC, hebu ngoja kwanza tuzungumze na shabiki wa Simba kidogo, alafu tutarudi kwa mwenyekiti wa kikao hichi. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa tu.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Dimoso.
Bwana, leo hii Young Africans inakutana na Azam FC. Unaijua purukushani za mechi kama hii hapa. Wewe kama shabiki wa mpira kwanza unazungumziaje hii mechi?
Mechi itakuwa ni ngumu.
Lakini kwa sababu timu zote ni nzuri, lakini mimi nina imani Azam wakijitahidi watapata sare labda.
Azam akijitahidi?
Watapata sare.
Yaani Azam akijitahidi watapata sare?
Eh.
Tafadhali bwana, kwa nini?
Kutokana timu zote ni bora, alafu
Yaani kwamba Yanga ni bora zaidi?
Yanga ni bora zaidi kuliko Azam. Kwa hiyo
Wewe unakiri kwamba Yanga ni bora zaidi?
Ni kweli.
Bwana wewe.
Ni kweli.
Kwa sababu alikufunga?
Sio kunifunga Yanga kutokana na kikosi chake tangia mwaka jana, wako wachezaji wote ni wale wale, kwa hiyo Yanga ni bora kuliko Azam.
Watu wanasema eti Yanga imechoka.
Ni hapana, ushindi wa goli moja ni kawaida tu katika mechi, kwa sababu hata timu zote duniani ndio zinakuwaga ni hivyo hivyo tu.
Au kwa sababu wewe umeshinda goli moja jana?
Hapana.
Mbona leo kama unalalisha goli moja leo?
Ya?
Mbona leo kama unalalisha ushindi wa goli moja?
Matokeo ya mpira tu. Sio kama labda nani, yani ni matokeo ya mpira tu. Goli moja, yani cha umuhimu ni pointi 3.
Sawa. Hebu ngoja tumsikie. Bwana alikuwa ukiona unazungumza yeye alikuwa anatabasamu hapa. Kwema bwana.
Kwema.
Hali vipi bwana?
Safi kabisa.
Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Shabani Ibrahim.
Wewe shabiki wa timu gani?
Yanga.
Young Africans.
Yanga Africans.
Unajua purukushani za Dar Derby?
Anazifahamu, lakini kwa Azam bado hajatosha kuwa dabi ya Yanga. Azam bado.
Yaani Azam bado kuifunga Yanga?
Bado.
Kwa sababu gani?
Kidogo ile ya mwaka jana, hii ya mwaka huu. Pamoja na wale wasio wa Colombia sio wa nani, wale bado. Hajaleta watu.
Sawa, hebu sasa tuzungumze na mwenyekiti kwanza wa kikao hapa. Watazamaji wa kurasa za mwisho, anaitwa Karim Ngozoma. Huyu ndio mwenye eneo la mwenye magazeti yale pale. Kwa ndio maana tulimweka wa mwisho kabisa. Bwana mambo vipi?
Fresh ndugu yangu.
Wewe unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Karim Ngozoma, mwenyekiti wa kijiwe cha Mabibwa.
Hebu sasa tuambie leo ni Dar Derby ama Dar es Salaam Derby pale Azam Complex saa 12 jioni. Wewe unaizungumziaje mechi hii?
Mimi labda nikwambie ndugu yangu bwana Aliwata, yaani swala la Azamu kumfunga kama kumsukuma mlevi mferejini tu. Yaani Azamu wanaongea. Mimi kwanza nashukuru katika mechi ambazo naamini mimi mwenyewe najipanga NBC pindi ninapokutana na Azamu. Azam mpaka sasa hivi ndo anaonyesha anaweza akaifanya mechi ya Yanga ikawa na matokeo ya aina tatu. Kunawezekana kukawa na suluhu, kunawezekana akanifunga, kunawezekana nikamfunga kulingana na utaratibu wake aliojiwekea zidi mechi zidi ya Yanga. Unajua unapocheza na Yanga kikubwa zaidi unataka kwanza Yanga uheshimu. Na ndicho anachokifanya Azam. Na ndio maana ukifuatilia NBC mechi zote 30 utakuja kuambia mechi bora ni ya Yanga na Azam. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Azam anapokwenda kucheza na Yanga wanaamini kwenye kichwa chake chote kwamba anakwenda kukutana na timu bora, nami ni bora. Kwa hiyo anaachana na mambo yote, anaachana na kelele zote. Ukuta hata siku moja Zaka za kazi, Ashimu Ibwe, wote wanaizungumza vibaya mechi ya Yanga. Kwanza wanaheshimu, na ndicho kinachopelekea mchezo unakwenda kuwa mgumu. Unajua unapoizungumzia Yanga kwa mabaya, wachezaji wanasikia, wachezaji wana simu kubwa, unakuta wanakwenda kujitoa tofauti na unavyotegemea. Ndicho kinachowakuta timu zingine zote ambazo wanaibeza Yanga, mwisho wa siku wanaondoka kichwa chini, miguu juu. Lakini Azam mimi namheshimu kwa sababu Azam unapozungumzia kwenye mpira wa Tanzania, Azam amewekeza vizuri sana. Na Azam ana maneno maneno mengi. Azam ana timu ambayo ni bora, ni standard ambayo ukikompea na Yanga huwa tunapishana padogo. Mwisho wa siku maamuzi anakwenda kuamulia dakika 90 ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Unakuta hadi walimu mbinu zao zote wanamaliza. Kwa hiyo maamuzi ya mchezaji mmoja mmoja, na ndio maana inapokuta mechi ya Azam, sisi watu wa Yanga tunamwangalia sana Faisal, kwa sababu Faisal anacheza jitihada, anacheza kuonyesha kwamba mimi kutoka Yanga sikukosea. Na unapokuja ndani ya Yanga, mabeki wetu akina Ibrahim Bacca, kina Mwamnyeto, kina Diki, wote wanaamini tufungwe na mchezaji yoyote, lakini tusifungwe na Faisal. Lakini Faisal anakuwa anashindwa kuzuilika kwa sababu anacheza zaidi ya namba 3 mpaka 4 uwanjani. Na ndio maana mechi ya Yanga na Azam leo saa 12 unanikuta hata mimi mwenyewe mwana Yanga napata wakati mgumu kuitabiri mechi ya leo, kwa sababu ukiangalia NBC yeye ndo mtu wa mwisho mimi kunifunga. Mpaka leo watu wote wanapiga kelele, lakini mpaka leo wanadondokea pua. Lakini Azam anakuja na slogan hiyo kwamba mimi ndo mtu wa mwisho mimi kumfunga Yanga Afrika. Kwa hiyo lazima aje kifua mbele, na mimi namwambia asijiamini kupitiliza mzee. Mimi na watu wa kuamua mechi. Mwaka huu nimeongeza watu kweli kwenye NBC. Kama ataumia Pacome ataingia Stephane Aziz Ki. Kama ataumia Stephane Aziz Ki ataingia Max Nzengeli. Lazima ufe mzee.
Filipo Cyprian na watazamaji wa kurasa za mwisho, bila shaka hakuna sababu ya kuongeza hata neno moja baada ya kuzungumza Karim Ngozoma. Narudisha matangazo kwako, mimi na Hassan Nasibu tunamaliza hivyo kutokea hapa Mabibo sokoni.
Ali, usimalize kwanza, nataka kufahamu hao hasa huyo Ngozoma huyo anakumbuka nini kuhusiana na Stefano Mwasika akiwa Yanga.
Nimekupata vizuri Filipo, ngoja nirejee tena kwa Karim Ngozoma. Karim, Mtangazaji Filipo Cyprian anataka kujua wewe unakumbuka nini kutokana na tukio ama kutokana na mchezaji Stefan Mwatika ambaye aliwahi kuichezea Yanga katika huko siku zilizopita.
Mimi binafsi katika vitu ambavyo navikumbuka kwa mchezaji kama Stefan Mwatika, kwa sababu unajua mpira wa Simba na Yanga, inawezekana mimi kipindi hicho ambacho mchezaji anacheza mimi sikuwa naufuatilia mpira kama sasa hivi, lakini vyombo vya habari vipo, teknolojia sasa hivi imeongezeka sana. Unaweza mtoto wa mwaka 2000 na hii 2020 akakuhadisia vitu vya miaka 60 kutokana na nini? Teknolojia mzee imeongezeka. Kwa hiyo mimi mchezaji kama yule, kwa vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya kipindi hicho, napata ukakasi kusema kwamba sio mchezaji, kwa sababu anazungumzwa na ataendelea kuzungumzwa kwa vitu ambavyo amevifanya kwenye mpira. Mimi namheshimu, ni mchezaji mzuri, mchezaji bora ambaye aliyafanyia mazuri Yanga Afrika, na itabaki kuwa hiyo katika historia ya Yanga.
Sawa, tulikuwa tunamzungumzia Stefan Mwasika na jamaa hapa amezungumza kwa namna yake, lakini pia Filipo ulikuwa unazungumzia hapo wakati unaanza kipindi ya kwamba paliwahi kutokea purukushani katika mechi ya Dar es Salaam Derby pale katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo refa Mujuni Mkongo alikutana kidogo na patashika kutoka kwa mchezaji huyo. Sijui leo itakuwaje, nirejeshe matangazo kwako Filipo.
Referee Mkongo, ni kweli sio kana kwamba tunasema kwamba Stefan Mwasika, asante Ali, kwamba ndo hicho tu amekifanyia Yanga, ameifanyia mengi Yanga, sio hilo tukio tu, lakini kuna mambo mengine. Labda kabla ya kwenda zaidi mbele tuangalie yaliyojiri katika magazeti, alafu tutaendelea pia na haya katika gazeti la Mwana Sports kwa ndani, katika peji nafikiri ya 12 kuna makala katika pande zote mbili, weka niweke. Kuna ndicho kipigo cha mwisho kwa Yanga kufungwa katika ligi kuu ikifanyiwa hivyo na Azam FC magoli 2-1 kipigo hicho. Lakini pia magoli 4-1 ni kipigo cha mwisho cha Azam kutoka kwa Yanga katika mechi za mashindano fainali ya Ngao. Mwaka 2008 msimu ambao Azam ilipanda kutoka ligi ya taifa na kukosa ligi kuu. Hiyo ikiwa ni katika makala ambayo ipo katika gazeti la Mwanasports, lakini pia unaweza ukapata kwa ukubwa zaidi. Lakini Yanga na Azam mwendo wa rekodi, tunaweza tukasema mechi ya leo ni mwendo wa rekodi, Kuweka rekodi nini na vitu kama hivyo ambavyo vipo. Hilo ni gazeti la Bingwa la mwaka 2015, wakati huo Stuart Hall akiwa ni kocha. Hall alianza na Zanzibar Heroes.
Ya, alianza kule afu
Yeah, alianzia Zanzibar Heroes.
Alianza na Zanzibar ndio akatumbukia Azam.
ndo akaja Azam.
Nakumbuka Yanga irudisha Azam ufukweni. Kasi ya Yanga imemtisha kocha mkuu wa Azam FC wakati huo Stuart Hall, baada ya kuamua kuwapeleka wachezaji wake kwenye mazoezi ya ufukweni kwa ajili ya kusaka stamina kabla ya kukutana katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaochezwa Oktoba 17 mwaka huu. Hii bado ni Yanga za Stefano Mwasika. Ni kweli mlikuwa mna stamina naona paka.
Lazima.
Okay. Sasa kuna kabla kwenda kwa Mwasika kutueleza kinagaubaga kuhusiana na yeye kumchapa ngumi refa Mkongo, twende kwa Mahmud, kumradhi, Majuto Omari. Majuto, umeniambia kwamba umetoka mbali sana na timu ya Kijitonyama ambayo pia na akakusapoti hapo Mwasika kwamba ni miongoni mwa timu bora zile ambazo ziko za pembeni, haziingii ligi kuu lakini za pembeni ambazo zipo hata sasa hivi katika michuano ya ndondo, tunaweza tukasema hivyo. Na wewe ulikuwa katika miongoni. Tupe historia kuhusiana na hiyo ambapo najua Mwasika naye ana hoja yake katika hilo.
Ni kwamba unajua wakati ukizungumzia hii Dar es Salaam Derby, sisi wakazi wa Kijitonyama kuna wachezaji ambao walibahatika kucheza hii mechi na ni zao letu sisi pale.
Dadabi.
Kulikuwa na John Bocco na Lakson Kakolaki
Lakson ambaye kwa sasa hivi ni yupo katika timu ya Azam FC meneja.
ni
Kwa hiyo nataka hapo watu waweze kuconnect kwamba timu ilipotoka na wachezaji walipotoka.
ndio meneja ya. Sasa wakati sisi unajua wakati tunacheza ligi za manispaa Kinondoni, Wale wachezaji tulikuwa nao pale walikuwa vijana wadogo. Sasa katika kuonekana kwenye zile mechi zetu za ligi, nakumbuka Makongo kulikuwa na mwalimu mmoja kutoka Burundi akaitwa Kiiza, nasikia saizi marehemu. Alimuona Boko wakati akichezea Kijitonyama na yule Lakson. Kwa ndio pale akamchukua Boko. Kipindi hiko sisi tulikuwa tumeondoka kidogo kwenye ligi ya ushindani kwa sababu ya hatuja perform vizuri kwenye ligi ya chini, lakini kuna wachezaji ambao wameonekana. Kwa hiyo akachukuliwa Boko akaenda Cosmo. Ndipo kule sasa, kwa sababu ametoka kutoka eneo moja ambalo lime kidogo tuseme limejificha. Unajua manispaa yake Kinondoni kipindi kile kulikuwa hatuna timu za ligi kuu. Kwa hiyo akaenda Cosmo akafanya vizuri na timu akapanda kwenda Azam. Kwa hiyo usajili wake Azam ulileta attention kubwa sana kwa watu wa Kijitonyama kwa sababu ni mtoto ambaye amekulia pale. Kwa hiyo tukasema watu wote tukaanza kusupport. Kunakumbuka Mwasika alisema kwamba kuna kipindi unaweza kupata mashabiki kutokana na nini? Timu inavyoshinda.
Na ushindi timu
Inavyoshinda.
Inavyoshinda. Lakini sasa kuna mashabiki wengine wana support timu, yani wanabadilisha mwelekeo wao kutokana na kwenye timu ile kuna mtu ambao wanamjua, wanamhusu.
inapata.
Kwa hiyo ile ilivuta sana wakazi wa Kijitonyama kuipenda Azam. Baadhi, huwezi kusema wote. Na kingine hata Azam walifanya mazoezi uwanja bora pale. Walifanya mazoezi muda mrefu sana. Kwa hiyo unaona kabisa ile dedication ya ile Boko Azam, na Azam nao wakaja kufanya mazoezi wakati wakina Idi Cheche, kuna mtu mmoja anaitwa Mwalimu, kuna jamaa mmoja alikuwa ni kocha naye wa timu ya Azam. Kwa hiyo kuna historia kubwa, ndio maana nasema hii mechi ya leo, of course ukiangalia records za Yanga kwa upande wa kadi unaona kwamba Aucho leo anakuwa nje ya mchezo kutokana na kadi tatu. Kwa hiyo obvious kama mwalimu atampanga Shua atakuwa ni mchezaji ambaye amecheza hizi mechi za akiwa
Kwanza mchezaji aliyewahi kucheza Azam na sasa hivi yuko Yanga.
kucheza Azam na anacheza hizo mechi. Sasa ukichukua Shua na Boko utaona wana historia ambayo inafanana kwamba wote wamecheza Azam wakiwa na kocha Neida dos Santos.
Inanogesha.
Kipindi kile kuna wakina Sheikh Rashidi, kuna kina Gumbo
Tumbo ya haya tumbo.
Tumbo ya, na nakumbuka kuna ile mechi ile wanacheza na Yanga uwanja wa Uhuru ambao wakati huo tunaita uwanja wa Taifa.
Ya.
Yanga ilifunga goli 1 bila goli la 2-1, goli alafunga ya Tumbo dakika za mwisho mwisho ya mchezo. Kwa hiyo yani unaona kabisa kwamba hii dabi ina mvuto wa aina yake. Yeah.
Okay, sasa ni wakati wa kuweza kupata kile kitu ambacho tupo tunakisubiri kwa hamu cha Stefano Masika. Kwanza tuanze na Majuto. Wewe uliripoti ile story ya Stefano Masika ya Yanga kumpiga mwamuzi.
Ni ripoti ya.
Uliripoti eh?
Yeah.
Na Yanga alinyang'anywa pointi.
Yanga nakumbuka kuna baadaye kamati ilikaa ikamfungia Cannavaro.
Ni kadi tu nyekundu Cannavaro, lakini Yanga akachanganyikiwa wakati anaenda kucheza na
Yeah.
Kuna point
Coast,
Na
tulinyang'anywa za Coast.
kuna pointi mnyang'anywa kumchezea Cannavaro.
pointi na cost baada ile adhabu ya baada ya adhabu ya Yanga ile kufungiwa
Alicheza Cannavaro.
Yaani Yanga alifungiwa Cannavaro, alafu bado Yanga wakamtumia.
Cannavaro
Si ndio hivyo?
Yeah.
ilikuwa
Kwa ikabidi Yanga wanyang'anywe pointi za ule mchezo.
yani
Ilikuwa mna Mwasika, mlikuwa mnalazimisha.
Lakini Masika alifungiwa.
Mwasika alifungiwa
Sio, au kufungiwa? Masika alifungiwa.
mechi ngapi
Nilifungiwa lakini baadaye niliandika barua kwa chama cha mpira TFF, nikaandika barua na chama cha waamuzi, na waamuzi nafikiri waliniita wakaniuliza kitu gani kilikufanya mpaka ukafanya hivyo.
ya kuomba radhi?
Kwa hiyo mimi nilieleza kitu ambacho kilitokea mle.
Haya, hebu tuangalie ile picha alafu wakati huo Stefano atatueleza zaidi. Kwanza pressure ilikuwaje tukianzia hapo Mwasika mkiingia uwanjani?
Nafikiri huu mchezo ambao tulikuwa tunacheza ndio ulikuwa unatoa taswira nani atakuwa bingwa.
Azam alikuwa na timu nzuri na naweza nikasema upinzani wa Yanga na Azam naweza kama umeanzia kwenye mechi ambayo tulicheza sisi, ambayo itokea hii vurugu, na sidhani kama mtu anaweza kakumbuka kwamba Azam alikuwa na timu nzuri, Yanga tulikuwa na timu nzuri. Kwa hiyo Azam kutufunga sisi kwanza ilikuwa ni kitu ambacho tulikuwa tunasema Azam hawezi kutufunga. Kwa hiyo asilimia kubwa tulikuwa tunatoka na matokeo kwamba kwa uwezo wetu sisi na Azam hawezi kutufunga, lakini kitu ambacho tulikutana nacho uwanjani nafikiri mpaka vurugu zile zilitokea, muda mwingine ni kauli tu ambazo zinakuwa tofauti na sasa hivi labda marefa. Kuna marefa walikuwa anachezesha, nilikuwa napenda hata kesho achezeshe yeye mwenyewe. Refa anaweza kakosea ukamfuata akakuelekeza hapa ilikuwa ni bahati mbaya, twende tucheze mpira.
Nani huyo?
Kwa hiyo huwezi ukasema chochote tena kwa refa akikwambia bahati mbaya, utajua anaweza na yeye akakusaidia baadaye, lakini ilikuwa tofauti sana. Kwanza mimi hii mechi nilikuwa nimetoka kwenye majeraha, ilikuwa ni mechi yangu kama ya tatu hivi wakati nimetoka India. So yalikuwa ni mambo mengi ambayo yalikuwa kichwani. Nafikiri wakati nimeenda kwenye matibabu na kwenyewe sikuenda vizuri.
Kwa hiyo tuseme pia ulikuwa umeathirika kisaikolojia.
Naweza nikasema hivyo sababu cha kwanza tulitoka kucheza na Zamalek. Tulitoka sare Taifa, wakatufunga moja kwao Misri. Kwa hiyo tulipotoka Misri ndo tunakuja kucheza na Azam. Kwa kitu cha kwanza nakumbuka ilikuwa ni kona. Ilipigwa kona, golikipa Kado kaenda juu, Boko akapita naye. Kwa hiyo kashindwa hata kuufikia mpira. Mimi nilimuuliza tu mwamuzi, msaidie kipa, umeona ameenda juu, Boko ameenda kumkumba. Alichonijibu kilikuwa kitu sio cha mpira.
Okay.
Hakunijibu vizuri. Kwa hiyo kuna kauli ambazo alikuwa anaongea kwake anaweza nikasema zilikuwa za kishujaa sana.
Kuna kauli ambazo zilikukwaza, si ndio eh?
Yaani hiyo ya kwanza naweza nikaisema tu. Alisema
Usiseme tu, usiseme ndio.
sio mbaya, hakusema vibaya, lakini kauli ambayo aliiongea ilikuwa sio ya kimpira.
Soma.
Kwa nafikiri wachezaji wengi walichukia mle uwanjani kwamba huwezi ukaongea hivi.
Kwa wakati mwingine
Kwa hiyo tukaendelea kucheza. Tukaendelea kucheza kadi aliyompa Haruna, sababu sikuwa mbali. Nilikuwa upande ule, mimi mpira ndo nakumbuka niliupiga, kupiga mbele ili Haruna ukimbilie. Alipofika walisukumana Haruna na Gray, mpira ulikuwa mita kama 10. Kwa hiyo mpira ulivotoka Haruna anavyorudi akasema, mwamuzi huyu lakini ananifanyia huku ni faulu, ananisukuma mpira uko mbali sana. Alimjibu tu kwamba usinifundishe kuchezesha. Kwa Haruna akamwambia, we ndo baba humu, tumwambie nani? Ndo alompa ledi Haruna.
Ndo red ile ya Haruna.
Hakumtukana, angemtukana mimi ningesema pro anamtukanaje refa. Hakumtukana, aliongea tu kawaida, hata yeye mwenyewe anaweza kasema.
Kwa hiyo we hasira zako zilitokana na ile kona.
Hiyo kadi ya Haruna, si ndio?
Hiyo kadi ya Haruna moja, yani vitu vingi.
Moja ilikuwa kwenye kona, kitu cha pili na ile kadi. Alafu la tatu ambalo mimi sikulifurahia ni kauli ambayo alinitamkia nilipomwambia refa, mbona huyu kakwambia kitu ambacho cha kawaida lakini umempa ledi. Majibu yake alionijibu mimi yalikuwa sio mazuri.
Okay.
Lakini ni kweli ulimpiga ngumi?
Nilimpiga kweli.
Na unajutiaga hilo swala?
Hili swala so la kiungwana kabisa kwenye mpira. Nafikiri ni hasira tu zinatokea muda mwingine na majibu ambayo
Kwa sababu kashasema kwamba alikuwa na vitu vingi, katoka India,
Mimi nafurahia kwa sababu amesema analijutia, sio la kiungwana.
hii kitu sio kitu kizuri kwa mchezaji.
analijutia,
Nafikiri unaweza ukafanya mazuri mengi yakafutika kwa ajili ya hii kitu kifanya mara moja, sababu watu wanaangalia baya zaidi kuliko mazuri.
Sawa.
Kwa sababu kipindi kile nakumbuka ulikuwa ndo unategemewa katika nafasi yako.
Ya, ni kweli.
Alafu sasa ndo kama hivyo umetoka kwenye majeruhi, na goti gani ilikuwa?
Ya, alikuwa goti linanisumbua la kulia.
La kushoto, la kulia eh?
Ya.
Ndo umetoka kwenye majeruhi, una mambo mengi. Ukiona rafu ya aina yoyote unaona mbona kama vile ananikumbusha.
Hapana. Na kikubwa ambacho nasema kiliniumiza ambacho mimi nilikuwa na mawazo sana ni kwa ajili ya matibabu, sababu kuna viongozi ambao Yanga waliamua kunipeleka India. Kiongozi aliwaambia anatoa hela, lakini baadaye kuna kiongozi akasema yeye atatoa. Kwa hiyo Yanga wakagharamia tiketi, nikasafiri kwenda India. Bahati nzuri alitoka Uhuru Selemani, alikuwa yuko Simba, aliumia. Kwa hiyo mimi niliomba urahisi kwa vile huyu katoka kule, gharama alizokuwa anazitaja taja, nikasema basi niende na huyu sababu anakufahamu. Kwa hiyo niliondoka mimi na Uhuru Selemani, yeye akawa amenisindikiza kule. Alikuwa mwenyeji, alitoka kufanyiwa operation na dokta ambaye mimi nilienda. Kwa hiyo kitu kilichotokea kule ndo hicho ambacho kilikuwa kinaniumiza. Kwanza nilijua sichezi tena mpira.
Sasa tunge labda kama ni kizuri ambacho tunaweza tukazungumza hicho kitu ambacho kilikupa dukuduku mpaka ukaja nacho huku, inawezekana leo tayari hakipo katika mpira wa miguu.
Mimi nakumbuka nilitibiwa, ilikuwa tarehe kwanza nikafanya vipimo. Kama nilikaa kama wiki na nusu, nikafanya vipimo vyote, nikapangiwa siku ya kufanyiwa operation. Baada ya hapo nilianza kumpigia simu yule kiongozi, sababu yeye alisema mi nafanya biashara kule, we nenda tu, hela haina tatizo. Kwa hiyo pale tukaondoka mimi na Uhuru na tiketi zetu, tumefika kule. Baada ya vipimo vyote zikawa zinahitajika hela. Kwa kila nikimpigia simu alikuwa apokei. Kwa hiyo ikabidi niangalie mfuko wangu.
Kwa hiyo ni kama vile umeenda kule kutembea.
Nikaangalia mfuko wangu kama hela inatosha. Bahati nzuri nilitembea
Fedha zako.
na kadi ya CRDB Visa kadi.
Okay.
Kila nikipiga nikaona siku nne zote hapokei simu. Kwa hiyo ikabidi niingie mfukoni.
Ukajilipia.
Nikalipa hela nusu, dokta akaendelea na kazi yake. Bado tukapiga simu kama siku mbili tatu hakupokea. Kwa ikabidi tena ni mtume Uhuru aende akachukue tena hela. Na ubaya wale jamaa hela yao iko chini, wakawa wanataka dola. Kwa hiyo tunachukua hela ya kwao, tuchenji dola ndo tuwape.
Okay bwana.
Kwa hiyo kitu hicho ndo
Kweli bwana alikuwa ameathirika kisaikolojia tuseme, si ndio?
Ni story ambayo iliumizaga watu wengi kwa sababu nafikiri ilizungumzwa sana baada ya yeye kurudi.
Kwa hiyo ilibidi uzungumze ukweli, si ndio?
mimi sikuongea yoyote kuhusu klabu.
Yeye hakusema, lakini ilikuja.
Klabu sababu haikuwa nakosa na mimi. Ni yule mtu nafikiri uhusiano wangu na yeye ulipoanzia ni Moro United. Nilipofika Moro nimemaliza mkataba, ilikuwa naondoka naenda Africa Lyon ile ya Mo wakina hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na timu ya taifa, nilikuwepo Kenya. Kwa hiyo usajili ilikuwa bado kama siku mbili. Wale walivyonipigia simu nikamwambia mimi nishamaliza mkataba hapo, kwa hiyo sina timu. Kwa hiyo kikubwa nilivyoongea na Mo nikamtuma, kuna yule Eric Minga alikuwa na kimondo yule. Yule tunatoka sehemu moja. Alikuwa yuko chuo Duse pale. Kwa hiyo nilikuwa nashinda nao wakati nacheza. Nikampigia simu nipo Kenya, kaenda TFF ili asaini mkataba na Africa Lyon. Kwa hiyo hela nilikuwa nishaongea nao. Alipofika pale akamkuta Sadi ndo alikuwepo pale. Kwa hiyo wale wakakataa kusaini ule mkataba, wakasema ninao, wakaongeza Moro.
Okay.
Kwa hiyo kutoka pale sasa ile hela kuipata Moro sikuipata. Kwa hiyo nilicheza bure.
Okay. Okay, Majuto, na sekunde tu kabla ya kumalizia yale magazeti yetu ya zamani, sekunde kuhusiana na comment ambayo ameitoa Mwasika, sekunde tu.
Yeah, of course katika maana hapo tumezungumza kuna matibabu alafu kuna mechi ya dabi. Sasa kuhusiana na hii, labda ningekuja kwenye hii mechi ya dabi, unajua unapoenda kuripoti mechi kama ile ya dabi na matukio yale, of course kwa jinsi ilivyokuwa kwa hivi sasa ilikuwa ni ngumu kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima uvifanyie kazi, uingie deep zaidi. Kuna vitu ambavyo vinahusiana na hizi mechi, hizi timu mbili. Kwa hiyo of course reporting ilibadilika baada ya matokeo, ilibase kwenye
Kwenye mambo ya matibabu.
vurugu.
Okay, ndivyo hivyo Dar Derby ilivyo, na miongoni mwa watu ambao wamefanya Dar Derby ikawepo ni pamoja na Stefan Mwasika ambaye alikuwa mchezaji wa Yanga na atabaki kuwa katika historia kama ambavyo inavyozungumzwa, pamoja na mwandishi mkongwe Majuto Omari Na Philip Nkini ambao tulikuwa tunaangalia nini ambacho kipo katika Dar Derby. Katika Kariakoo Derby tuliweza kugundua kwamba wachezaji wa Simba na Yanga walikopo wao wakitaka jambo lao wanagoma, na wanasubiria siku ya mechi ndio wanahitaji vitu viwepo ili mambo yakawe sawa, wanalipwa hela zao zote hapo katika hiyo mechi ya Kariakoo Derby.
Wanasubiria ile siku ya mechi. Na mchezaji wa kipindi hicho akatuambia kwamba hata menu ilikuwa inabadilika kipindi kile.
Hata na menu na diet vinabadilika. Ni kweli Mwasika, mpaka kipindi chenu ulikuwa unafaidika na viongozi wa serikali ambao ni mashabiki wanaingia katika kambi
Yaani kweli ni kweli, ni kweli. Kwa hivyo ahadi zinakuwa nyingi, kwa hiyo na viongozi wanaonekana. Hapana, viongozi hawaingii. Asilimia kubwa wanakuja wale wanaoongoza timu ndo wanakuja kama na ahadi za huko, ndo wanaofika pale.
mashabiki wanaongoza timu. Haya, hapo ndipo tumeanzia Dar es Salaam Derby kwa siku ya leo. Mechi leo hii ni saa 12 jioni na tutakuletea, na huu ni mfululizo wa vipindi kuelekea katika mechi hiyo na kinachofuata sasa ni matukio tofauti tofauti kuhusiana na Dar es Salaam Derby. Kwa sasa mimi pamoja na Majuto Omari pamoja na Stefano Mwasika pamoja na Philip Nkini tunafika tamati kwa hapa, lakini mambo mengi yanaendelea kuhusiana na Dar es Salaam Derby.